Shika simu yako, mkeo anapiga.
Halo?
Mume wangu, ina maana haya ndio mambo unanifanyia mimi nikiwa sipo?
Mambo gani tena mke wangu?
Yaani wewe wakunifanyia hivi kweli?
Sasa ujue unaposema hivyo ujue mimi nakuwa nashindwa kukuelewa kwa sababu hauongei lakini unaonekana tu upo na jazba.
Kondo unaenda?
Vipi mke?
Vipi Kevi? Mbona hivyo ndugu yangu?
Na maana sio hata nikuelezee vipi yani. Nimepigiwa simu ya ghafla na mke wangu. Alafu bora hata ingekuwa simu labda ya Wema, lakini alivyonipigia ni kwamba analalamika tu kwamba kuna kitu sijui nimekifanya. Sasa sijajua nimefanya nini.
Hajakwambia kuna shida gani?
Yaani mimi mwenyewe nashindwa kuelewa nini kimetokea nyumbani kwa sababu mke wangu alikuwa kwa mama yake, lakini ghafla tu kanipigia anaonekana kwamba nipo nyumbani. Alafu kuna jambo nimelifanya. Sasa hapo mimi mwenyewe ndo nashindwa kuelewa jambo gani nimelifanya kwa sababu kapiga simu na alama tu kashindwa kunyosha hata maelezo.
Sasa Kevi ndo unachanganyikiwa, alafu kitu chenyewe kijui vizuri wewe mwenyewe kweli?
Yaani hiyo simu niliyopigiwa hata kama ungekuwa wewe kaka, yaani sidhani kama ungekuwa sawa.
Sasa ungeenda kunisikiliza kwanza. Wewe ungefika nyumbani ukanisikiliza mkeo uone shida nini.
Basi sawa kaka, ngoja mimi nielekee nyumbani alafu kitakachotokea chochote mimi nitakujulisha.
Wewe kama kuna shida yoyote unagusa simu moja tu mimi nasogea hapo.
Basi sawa, ngoja mimi nielekee nyumbani.
Komaa mwanangu.
Naomba nisikilize kwa makini. Nimechoka na hizi dharau zako. Hivi kweli mimi nastahili haya yote? Mimi mbona nimekuvumilia vitu vingi mume wangu? Nimekuvumilia vitu vingi, haya ndo malipo yangu. Unaniletea mwanamke ndani chumbani kwetu, kitandani kwetu. Unaniletea mwanamke kweli mume wangu? Nimekukosea nini cha kustahili haya yote? Ni kitu gani mimi nimekukosea? Mume wangu, mimi nakuvumilia. Mume wangu, mimi natamani watoto. Angalia ndoa za wenzangu zilivyokuwa na furaha. Angalia wanawake wenzangu wanafurahi na watoto wao. Lakini mimi nakuvumilia mume wangu. Haya ndio malipo yake.
Ila mke wangu sio kama unavyofikiria.
Ninavyofikiria nini? Chupi, shanga. Unataka kuniambia nini? Unataka kuniambia nini mimi nikuelewe? Asante.
Ila mke wangu ujue uliposafiri nilikuwa hapa nyumbani hakukuwa na mtu wa kunifulia nguo. Hivyo nafikiri hiyo chupi ni ya yule dada ambaye nilimhitaji kunifulia nguo Alisa.
Chupi yake chumbani kwangu. Amekuja kukufulia nguo zako nje. Chupi yake chumbani kwangu inafuata nini? Na shanga. Kwa hiyo huyo mwanamke ndiye ambaye ulimleta huku ndani, si ndio? Nimechoka. Naomba talaka yangu.
Mzima.
Mzima, unaendeleaje?
Mimi nipo tu kama unavyoniona.
Mbona kama uko sawa?
Najihisi kabisa siko sawa yani. Moyo wangu hauna amani hata kidogo.
Unaweza kuniambia tatizo ni nini?
Sielewi hata nikwambie nini.
Lakini mimi najua vitu ambavyo vinakusumbua. Hivi nikuulize kitu?
Uliza.
Unajua kitu ambacho kimekutoa kule kijijini kimekuleta hapa mjini?
Nakijua.
Yes, umejibu vizuri. Sasa kama kitu ambacho kimekutoa kule kijijini kimekuleta hapa mjini ni masomo. Sasa kwa nini hauzingatii kwenye mambo yako ya msingi ya masomo kwenye mambo mengine ambayo hayana hata umuhimu? Kwa nini? Yaani uko busy kabisa na mambo ambayo hayana msingi, mambo sio ya wanaume, si mambo ya nini, mambo ya starehe. Kwa nini wakati huo hapa kimekuleta ni masomo peke yake? Sawa, sijakukataza labda usifanye, sawa. Lakini basi kuwa kidogo busy na masomo, mambo mengine yape nafasi ndogo sana. Lakini nafasi kubwa kuwa kwenye masomo. Unajua hadi nawaonea huruma wale wazazi wako ambao wanamaliza pesa kila siku kwa ajili yako. Mimi sitoi hata mia, hainiumi, lakini kile ambacho kinaniumiza mimi ni wale wazazi wako, nawaonea huruma. Wanamaliza pesa, ada yako kila siku. Hivi hauonei hata huruma wazazi wako? Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja sana. Hao wanaume wa watu ambao wanatembea nao, sidhani kama wanawake zao wanapenda. Najua kabisa hawapendi, wanaumia. Na wao kama wanaumia kwa sababu yako, hayo machungu utakuja kuyalipia.
Sawa. Mama ushauri. Lakini nikwambie kitu. Hao wanaume za watu ambao wewe unawazungumzia ndio hao hao. Nikienda mimi wananipa pesa na ninarudi hapa nyumbani tunapika, tunakula. Wewe ushindani na njaa hapa ndani? Unakulaga nini? Zaidi ya hizo pesa mimi ambazo natoka nazo kule, tunakuja hapa tunakula, mambo mengine yanaendelea. Wewe unaweza kusoma na njaa wewe? Unaweza kusoma na njaa? Halafu kingine, na ndio maana mimi hata mambo yangu sitaki kushirikishaga. Kwa sababu wewe hamna kitu ambacho unakielewa kabisa. Yes, sijui hata mwenzangu unafikiriaga nini katika kichwa chako. Sasa basi, hao wanaume mimi napigiwa simu na masponsa kibao kwa ajili ya kwako, lakini mwenzangu wala uelewi, hakuna kinachopanda kabisa kichwani kwako. Na kingine, hivyo hujiangalii, haujioni, mtoto mzuri, una rangi mzuri, eh? Unang'ang'anikia kusoma kusoma tu. Wangapi wamesoma na bado hawana kazi zozote katika maisha yao, wana bang bang tu huko mjini. Kwa taarifa yako, nikuambie tu, hamna kipi ambacho utaongea mimi nikakuelewa. By the way, naomba tu niondoke, unanipotezea muda wangu. Endelea na ushauri wako.
Kwema ulipotoka?
Hata sio kwema shoga yangu.
Vipi tena?
Yaani jana si nimerudi. Nafanya fanya zangu usafi ndani. Si nikakutana na chupi ambayo sio ya kwangu. Na sio chupi tu, na shanga. Sijui unaelewa. Yaani kwa kusema kweli najisikia vibaya sana.
Wewe, hebu subiri kwanza. Chupi na shanga chumbani kwako. Ha? Kivipi yani? Na umechukua uamuzi gani sasa?
Nimemwambia nipe talaka yangu. Mimi siwezi kabisa kuvumilia ujinga kama huo. Nimemwambia nipe talaka yangu. Basi.
Wewe. Talaka?
Sasa nifanye nini? Nimerudi nimekuta chupi na shanga chumbani kwangu. Maana wakati mimi sipo alikuwa anaingiza wanawake wengine. Na mpaka anaingiza wanawake wengine chumbani kwetu, maanake mimi sina thamani tena kwake. Sijui unaelewa. Na kama Mungu tu ametaka kunionyesha, nimerudi sijampa taarifa.
Lisa, ungekaa chini na mmeo ukamuuliza, ukajua ni nini ufanye, kuliko kudai talaka mapema yote na mna mwaka mmoja tu kwenye ndoa yenu.
Tunakaa chini tunakidiscuss nini? Mpaka yeye ameamua kuchukua mwanamke amleta chumbani kwetu ambako tunalala mimi na yeye. Sijui unaelewa? Na tena akaniachia na chupi. Maana Manake mimi sina thamani tena kwake. Angeweza angefanya huko mimi nisijue, lakini ameamua kunionyesha. Hapana, Salo, siwezi. Ni bora aniache.
Pole sana shoga yangu, najua napitia wakati mgumu sana kwenye ndoa yako. Ila usijali, kuna kitu nitakusaidia.
Utanisaidiaje?
Sogea nikwambie.
Basi sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Basi sawa, sasa ngoja mimi nikuache nikalifanyie kazi hilo uliloniambia.
Sawa.
Haya basi.
Fanya kazi, utaifanyia kazi hapa ndio nitakuja kukwambia.
Sawa, usijali.
Poa. Karibu.
Haya.
Ah, we Kitobo. Leo umeingia anga zangu au sio? Kwambia kila siku naelewa nini, naelewa mzigo nini, namna gani nini au sio? Afu unakuta unafagilia walamba lips.
Wewe vipi?
Unasemaje wewe? Sasa sikia mwanangu, wewe unafagilia walamba lips matozi nini? Mimi mwenyewe hapa na losi kibao, yani na losi kibao. Sawa, hapa haina mfagilie nani. Yaani mimi nakusaula hapa afu uamini macho yako. Naomba pochi yangu.
Ya kwako.
Oya wewe. Oya wewe, naomba pochi yangu hapo. Sasa sikia wewe Kitobo. Wewe unafagilia walamba lips. Sasa leo umeingia anga zangu Kitobo, sawa? Mimi nakuchekecha dakika 0 tu afu uamini. Wewe sina kwambia mimi kila siku nafagilia nafagilia afu unajifanya uelewe unafagilia walamba lips au sio? Sasa sikia. Unaziona hizi hapa hela? Hizi utakuja kuzifuata geto kama unazitaka au sio? Ah, pita hivi. Wewe Kitobo pita hivi. Oh, oya, wewe hivi. Nimeshakuwa masharibu.
Ishara ya mapenzi huonekana tu machoni. Mabibi wa zamani walipendana tu kwa tenzi. Moyo wangu ujenzi, bila pesa sikuwezi. Nitatafuta kote kama wewe simuoni. Walisema unifai, wako wapi hayawani?
Halo.
Mambo.
Nitatafuta kote kama wewe.
Poa za saizi.
Mimi niko poa tu, sijui wewe.
Walisema unifai, wako wapi hayawani?
Safi. Sasa ndo nini kile ambacho umekifanya?
Wivu wanatuonea, wanatuonea,
Ujue nashindwa kukuelewa sana. Nafikiri ungeniambia.
Usiokelewa nini?
wivu hawataki tupendane.
Wewe siku tumeenda loji wote. Tumepumzika wote. Yaani mkeo anapiga simu tu kirahisi rahisi unaniacha peke yangu. Umeniachia bili, nimelipa mwenyewe. Umeenda hujarudi. Ndio nini sasa babangu?
Si unajua bwana, nilikuelekeza kabisa kwamba mimi na mke alafu namheshimu sana. Sasa kapiga simu alafu wewe mwenyewe umeona kabisa kwamba ni jambo mimi mwenyewe nilishindwa hata kumuelewa kama nikatoka mpenzi wangu, lakini wewe mwenyewe nafikiri unaelewa jinsi ninavyokupenda na kuthamini na kujali. Nafikiri mwenyewe unaelewa hilo sana.
Sawa, nakubali unanipenda, lakini makubaliano yetu hayakuwa hivyo. Ulisema unaweza kumwenda mkeo na mimi pia, lakini mwisho wa siku naona haiwi hivyo.
Basi nimekuelewa. Kwa hiyo naomba tu uniwie radhi. Samahani sana kwa hilo, lakini nakupenda sana.
Sawa, nakupenda pia mpenzi wangu.
Lakini umekula
Wivu wanatuonea,
Ya, nishakula.
kweli?
wanatuonea, wivu hawataki
Eh, kweli nimekula.
Basi poa, baadaye nafikiri nikitoka kwenye harakati zangu na
tupendane. Wivu wanatuonea, wanatuonea,
Haya, sawa baby. Kazi njema.
I love you.
I love you too.
wivu hawataki tupendane.
Habari ya saizi dada.
Najua unifahamu. Mimi kwa majina naitwa Mande. Natokea hapo mtaa wa tatu. Kuna jambo nataka kuja kukuelekeza kidogo ili nikusaidie. Maana sura yako inaonekana kabisa haina nuru. Lakini kama hutojali.
Jambo gani?
Okay, kwa hiyo kama utampata mpangaji basi utanijulisha. Baada ya sasa
Asante. Ni nani wewe?
Yule ni dalali amesema anatoka hapo mtaa wa tatu. Kwa alikuja kukuulizia hapa kama kuna